Shalom, shalom, shalom bamama. Shalom, shalom na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Ni mama wenu, mama aliniona. Ya, ninakuja tena na shauri kidogo tu. Ya, shauri enye nataka kuletea bamama ni hii tu kidogo sana. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Shauri yenye nataka kuleta kwa bamama siku ya leo. Bamama sie tuko viungo bizaifu. Sie tuko batu tunadanganyiwaka sana. Surtout ba mama. Na ndio maana unakutana ba mama bengi, biko bengi sana mu makanisa. Tuko bengi sana mu makanisa kuzidia banaume. Sio kusema sie njo tunamjua sana kuzidia banaume, hapana. Sie ba mama tuko bepesi sana kudanganyika. Tuko tunadanganyika sana. Na ndio maana ba mama bengi bataenda mumoto. Ba mama bengi bataenda jehenamu. Juu ya nini? Juu ya kudanganyika. Tunadanganyika sana ba mama. Tunadanganyika sana ba mama. Leo jana ni tulikuwa kumtandao tukasema juu ya kusuka nywele ba mama. Muache kusikiliza masauti idanganyayo. Muache kusikiliza mambo yenye mtu ye peke anataka. Haiko maandiko. Neno la Mungu likasema siku za mwisho zitakuwa ni siku za hatari sana. Zitakuwa ni siku za hatari sana. Kwa hiyo tuwe makini sana ba mama. Itakuwa ni siku za hatari. Manabii wa uongo watatokea, watumishi wa uongo watatokea, watavaa mavazi ya kondoo, kumbe ni mbwa mwitu. Muache kusikiliza mafundisho ba mama. Yesu Kristo anakuja. Yesu Kristo anakuja kulichukua kanisa lake. Tukisoma katika kitabu cha Warumi, acha nisome haraka haraka. Sina malineti lakini nitajikaza watoto ya Mungu. Benye nitasoma tu mubisikie kama ndasoma mubaya, kwa maana sioni mzuri. Sitakamata lineti na kuwa haraka haraka. Twende katika kitabu cha Warumi, musikie gisi Bwana anasema. Siku zina mwisho, siku zinakuwa mwisho. Manabii wa uongo wanakuwa wengi, wanaanza kudanganya watu maneno enye haiwezekani. Munasikia mtumishi, kuko mtumishi wa Tanzania aliambia ba mama bapange uzazi wa majira. Bapange uzazi wa majira, basi zale zale batoto, kwa maana bana cha kupatia batoto chakula. Hapo ukiona kanisa ya ule mtumishi ni kanisa ya utakatifu, batu wanavala kitambala mpaka chini. Na ndio maana batoto ya Mungu tunasema usidanganyiwe na kuvala kitambala, usidanganyiwe na kuvala makanzu marefu. Hapana kudanganyiwa na kuvala kitambala. Hapana kudanganyiwa na mtu iko na maview mingi, mtu iko na batu bengi banamufataka. Usidanganyiwe na ile. Siku zitakuwa za hatari sana. Bwana akasema siku za mwisho zitakuwa ni siku za hatari. Ya batoto ya Mungu, siku za mwisho ni siku za hatari sana. Ni siku za hatari, siku za udanganyifu. Tuwe makini sana ba mama. Muko munasikia batumishi banakuya, mtumishi ule mtumishi wa Tanzania. Kanisa lake ukiona ba mama banavala chini mpaka yulu. Habatoshake bitambala. Ni kanisa utakatifu. Mtumishi anafundisha utakatifu. Lakini iko anambia ba mama bapange uzazi wa majira, ba mama bapange batoto, habana chakula kukulisha batoto. Ukizala batoto 5 utabakulisha nini? Ukizala batoto 10 utabakulisha nini? Kumbe zala bawili, angalia gisi ya kupanga uzazi wa majira. Batoto ya Mungu tutawatambua kwa matendo yao watumishi wa Mungu. Usifate kanisa inajaa watu. Usifate mtumishi anahubiri utakatifu. Kwa maana neno la Mungu linasema siku za mwisho zitakuwa ni siku za hatari sana. Watu watakuwa wenye wadanganyifu, watadanganya watu. Wamama hasa wanadanganyiwa sana. Sie mama tuko rahisi kudanganyiwa. Na ndio maana Bwana akasema shika ulicho nacho, mtu asije akanyakua akakunyang'anya taji lako. Shika ulicho nacho mama. Usifate fate fate makanisa, batumishi ya Mungu wanapeleka batu jehanamu. Batumishi ya Mungu wanapoteza batu. Na ndio maana ba mama kama mupendi kusoma ne mwe peke. Ndio maana Bwana akasema katika kitabu chake, waliompokea wote amewapa uwezo. Mama, ukikuwa na Yesu Kristo hautadanganyiwa. Unapokuwa na Roho Mtakatifu hakuna mwenye atakudanganya. Watu biko wanadanganyiwa kwa maana habaongozwe na Roho Mtakatifu. Wakati uko na Roho Mtakatifu, Bwana atakuongoza. Roho Mtakatifu atakuongoza. Kwa maana batu banakatala kufata Roho Mtakatifu, kumtafuta ule Roho ili aweze kubaongoza. Musidanganyiwe. Hizi wakati za mwisho tunapasha kutafuta Roho Mtakatifu kwa nguvu. Tuwe na Roho Mtakatifu ili tusidanganyiwe. Kwa maana Bwana anasema siku za mwisho zitakuwa ni siku za hatari sana. Anasema tuwe makini sana. Tuwe makini sana batoto ya Mungu.
Tusikie gisi hapa wanasema katika kitabu cha Warumi. Warumi ndasoma haraka haraka, watoto ya Mungu. Warumi sura ya 13. Nitasoma, muwe makini ba mama. Kitabu cha Warumi 13 nitaenda kusoma kwa jina la Yesu Kristo. Nitaenda kusoma kwa jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Warumi na mstari wake wa 12 nitaenda kusoma kwa jina la Yesu Kristo. Watoto ya Mungu, giza inaingia, usiku unaingia. Muache nisome haraka haraka. Neno la Mungu linasema hivi. 12 linasema hivi: usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuvue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Bwana anasema tuzivae silaha za nuru kama ilivyo husika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasharati, si kwa wivu. Amen, amen, watoto ya Mungu. Na waza munasikia gisi Bwana ye peke anasema. Anasema usiku umeingia. Usiku umeingia sana. Tuwe makini watoto ya Mungu. Usiku umeingia sana. Ba mama tunadanganyiwa sana. Tuwe makini sana. Munasikia gisi ba mama biko banabadanganya. Bengine batumishi banakia kumitandao banabambia mama musuke nywele haiko zambi. Mwingine mtumishi anakuya anasema mupange uzazi wa majira. Batu banafanya nini? Banapinga neno la Mungu. Batu banapinga, banakuwa banani? Banakuwa bapinga Kristo. Wakati unapinga neno la Mungu, wewe unakuwa mpinga Kristo. Na ndio maana batoto ya Mungu, ba mama surtout tunadanganyiwa sana. Na ndio maana kama mama aliniona nakuya kila siku, ninakuja kusema ba mama, tumtafute Mungu, tuingie kwa Mungu na miguu yote na mikono yote, ili tuweze kujua fikra za shetani, tuweze kujua mtumishi wa Mungu ni nani na mtumishi wa giza ni wa nani. Usipokuwa na Roho Mtakatifu, dada, utadanganyiwa tu, kwa maana hauna mwenye anakuongoza, kwa maana Roho mwenye iko ndani mwako hautajua. Hautajua ikiwa hauna Roho Mtakatifu, hautajua huyu ni wa Mungu wala haiko wa Mungu. Kwa maana ule Roho mwenye iko ndani mwako ndio mwenye anakuwa anachagua, anasema huyu ni wa Mungu, huyu sio wa Mungu. Ukienda mkanisa yenye haiko ya Mungu utasema huyu ni wa Mungu, huyu sio wa Mungu. Kufikia tu mkanisa, unaingia tu mle utafika unajua hapa kuko Mungu, hapa hakuna Mungu. Nani mwenye atakujulisha hiyo maneno yote? Nani atakujulisha? Ni Roho Mtakatifu ndio atakujulisha. Sio kwa kuvala vizuri, sio kwa kuongea francais mzuri, sio kwa kuhubiri mzuri, sio kwa kujua maandiko ndio utajua kanisa ya kweli. Sio kwa kumwabudu Mungu, sio kwa kupiga mikono, sio kwa kumchezea, sio kwa kumuimbia. Hautajua kanisa ya kweli juu umeangalia tu gisi banaimba, gisi tu mtumishi anavala, gisi mtumishi anaongea maneno ya Mungu. Hautajua kanisa ya kweli. Kanisa ya kweli utaijua mwenye atakujulisha kanisa ya kweli ni ule Roho mwenye unabeba. Ule Roho Mtakatifu ndio atakujulisha huyu sio wa Mungu, bila kuangalia bia nje, bila kuangalia mavazi, bila kuangalia kuabudu, bila kuangalia wingi wa watu mkanisa. Roho mwenye iko ndani mwako atakujulisha hii kanisa ni ya Mungu wala haiko Mungu. Ba mama tuwe makini. Ukipanga uzazi wa majira ujue kama weye hauna Yesu. Yesu mwenye iko ndani mwako ni Yesu mwingine, haiko huyu Yesu mwenye tuko tunabudu. Unaposuka nywele utajua ni roho gani mwenye uko naye. Unapovala pantalo utajua ni roho gani uko naye. Unapotia plante mkichwa utajua ni roho gani uko naye. Maana Bwana anasema yeye ni mtakatifu na tutakuwa watakatifu. Yeye ni mtakatifu na sisi tunapaswa tukua watakatifu. Ba mama tuwe makini. Tuwe makini, msisikie sikie batumishi ya Mungu. Batumishi ya Mungu siku zinakuwa siku za mwisho. Banadanganya batu sana. Tukeshe, soma neno la Mungu dada, liweze kukuonesha, lipashe upashe kufata neno la Mungu. Usifate maneno ya watumishi, maana kweli ya Mungu iko katika neno. Mwanadamu hana kweli, pastere hana kweli, hakuna.